Kocha wa timu ya taifa ya kandanda Engin Firat ana matumaini kwamba uwanja wa kitaifa wa Nyayo utafanyiwa ukarabati unaofaa kabla ya mechi za kufuzu Kombe la Dunia mwaka 2026 kuanza mwezi Juni. Aidha, ana wasiwasi kwamba uwanja wa Nyayo huenda ukapigwa marufuku na Kenya kulazimika kucheza mechi za nyumbani nchini Tanzania na Uganda. Amekuwa na kambi ya mazoezi ya wiki moja na timu ya Harambee Stars kwa matayarisho ya mechi za kirafiki ya mataifa manne nchini Malawi kuanzia siku ya Jumamosi. Harambee Stars pamoja na timu ya chipukizi wasiozidi miaka 20 watashiriki mchuano unaozileta pamoja nchi za Kenya, Zambia, Zimbabwe na wenyeji Malawi.
It's preparation for these upcoming games, and if you want to try and dream of going to this kind of competitions, AFCON and even World Cup, you have to try and go out there and try to compete in a foreign soil, where the pressure is also too much, and try to get results.
There's a lot of competition in each position, which is always good. It makes everyone's levels go up when you know you're not safe to be in the team. So I've just got to think of myself and try and impress the coach every time I get the chance.